Karibuni kwenye mkutano wa baraza ambao kikao chetu tutakuwa tufanye tarehe 29 mwezi wa 4 tunafanya leo. Nichukue nafasi hii nimkaribishe Mheshimiwa Mwenyekiti aweze kufungua mkutano. Karibu sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Nichukue fursa hii kuwakaribisha wote katika mkutano huu wa baraza la madiwani ambalo linafanyika leo tarehe 13 mwezi wa 5, ambalo ni baraza la robo ya tatu. Ndugu viongozi na wataalamu pamoja na waheshimiwa wenzangu, pia naendelea kusisitiza na kuwaomba kwamba tumekutana hapa kwa ajili ya kujadili mipango mbalimbali ya kimaendeleo ambayo tunajiwekea kwa utaratibu wetu katika kipindi chote cha kila baada ya miezi mitatu, ili kuhakikisha yale tunayoyapanga tunajua kwamba yamefikia hatua gani. Waheshimiwa madiwani, ndugu viongozi na wataalamu pamoja na wananchi kwa ujumla, napenda kuwakumbusha kuwa katika bajeti ya 2021 2022 halmashauri imeidhinishiwa kiasi cha jumla ya shilingi bilioni 28.5 kutoka katika vyanzo vyote vya ndani na nje. Lakini hadi kufikia Machi 2022 shilingi bilioni 22.8 zimekusanywa sawa na asilimia 79.9. Waheshimiwa madiwani, wageni waalikwa na viongozi wote tuliopo hapa, mapato yetu ya ndani hadi kufikia Machi 22 yamefikia shilingi bilioni 4.1 sawa na asilimia 86.0. Pendekezo ya fedha za miradi ya maendeleo. Waheshimiwa madiwani, wageni waalikwa pamoja na viongozi, halmashauri ya wilaya Chunya kwa kipindi cha robo ya tatu Januari Machi 2022 imepokea kiasi cha shilingi bilioni 1.4 kutoka katika vyanzo mbalimbali, ambapo shilingi bilioni 289 ni fedha zilizopokelewa nje ya bajeti, yani tozo na UNICEF ambazo ni fedha za chanjo. Mapokezi ya fedha toka serikali kuu ni shilingi milioni 214.9, wahisani ni shilingi milioni 731.9 na mchango wa halmashauri toka vyanzo vya mapato ya ndani kwa ajili ya shughuli za maendeleo kiasi kilichotolewa katika robo ya tatu ni shilingi milioni 230.4. Aidha, napenda kuwaomba viongozi wenzangu tushirikiane na wataalamu wetu katika kusimamia shughuli za maendeleo kwa uadilifu, uaminifu na ufuatiliaji wa karibu, ili shughuli hizo za kimaendeleo ziweze kufanyika vizuri na tuepuke kuanzisha migogoro isiyo na lazima katika miradi ambayo tunaisimamia sisi wenyewe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ajenda inayofuata sasa ni maswali ya papo kwa papo.
Eneo la machinjio limezungukwa na makazi ya watu kutokana na kukua kwa mji. Je, halmashauri ina mpango gani wa kuhamisha machinjio hiyo?
Kuendana na kasi ya ukuaji wa mji wa Chunya ni pamoja na kuboresha afya za wananchi na kudhibiti magonjwa maambukizi ya wanyama kwa binadamu kupitia nyama. Halmashauri ya wilaya Chunya imetenga eneo la machinjio ya kisasa katika kijiji cha Kibaoni ambayo itahudumia kata na vijiji vya maeneo ya mji, kwa maana kwamba vijiji vyote ambavyo viko kwenye maeneo ya mji wa Chunya. Lakini pia halmashauri imepanga kutenga bajeti kwa kuanza hatua za awali katika kujenga machinjio hiyo ambayo imesema itakuwa kwenye maeneo ya kijiji cha Kibaoni, kwa maana kwenye bajeti ya 2023 2024 wenzetu wa mifugo wametutengea bajeti kwa ajili ya uanzishaji wa ujenzi wa machinjio ambayo itakuwa ni ya kisasa.
Hoja hapa ni kwamba mji unakuwa, kwa hivyo sasa kumekuweko na Huduma hii ya machinjio katikati ya mji, pengine sasa kero sio machinjio kuwa kwenye mji, kwa sababu hakuna namna, Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja hiyo peke yake ikatosha kuthibitisha sasa kwamba tuondoke pale, kwa sababu tunao ushahidi, tunayo machinjio ya Vingunguti imezungukwa na maeneo ya watu. Kwa hiyo msingi wa hoja nidhani, Mheshimiwa Mwenyekiti, ungekuwa kwamba machinjio popote pale ilipo iwe safi. Tunachokitaka ni kile kwamba machinjio ikiwa pale ilipo Itewe, sasa namna ya hali ya usafi pale haiko vizuri na pengine inaweza ikaleta madhara kwa watu wetu. Sasa halmashauri itupe majawabu ya kimkakati kwamba kabla hatujafikiria kuondoka pale Itewe, tunao mpango gani wa kuhakikisha machinjio ile sasa inakuwa safi, ili kusudi mazingira kwa ujumla yanayotuzunguka pale machinjio yasiwe machafu. Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Tayari mji unakuwa na ile machinjio, sisi tunaweza kusema ndio machinjio ya wilaya kwa sababu iko mjini hapa. Lini tutaiondoa pale ambapo iko katikati ya mji? Kwa hiyo majibu ambayo nimeyatoa ni majibu ya wataalamu, kwa maana kwamba pamoja kwamba kuna machinjio mengi kama ulivyotoa mfano kwamba maeneo mbalimbali, lakini huwezi kujua je, yana ukubwa gani kwenye maeneo haya. Sasa ukizingatia maeneo iliyopo machinjio yetu, eneo tayari lilitengwa ni dogo, mji umekuwa pamebana na mji ndio unazidi kukua. Tukiendelea kung'ang'ania kwamba tujenge pale, manake hatuwezi kuipanua kuijenga ya kisasa. Kwa swali ni kwamba tunataka tuondoke pale tukaijenge ya kisasa ambapo tutapata eneo kubwa. Na tunapoongelea Kibaoni hatuna maana kwamba tunaenda kujenga Kibaoni sokoni, manake ni eneo la kijiji cha Kibaoni ambapo halmashauri ya kijiji imetupa eneo la kutosha kwa ajili ya kujenga machinjio ya kisasa. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi kwa maana kwamba machinjio ile itaendelea kutumika, na kama ni swala la usafi, nafikiri wataalamu sasa wanasikia, tuendelee kwenda kufanya usafi pale, lakini wakati huo mpango wetu wa kuanza kujenga machinjio nzuri na ya kisasa kwenye mji wetu uendelee kama ambavyo vikao vimeanza vimepitisha kwenye bajeti, na kwa maana kwamba maandalizi yaendelee kufanyika. Asante sana.
Tushukuru sana sana serikali ya Rais Samia kwa sababu awamu hii ya TASAF imeenda kujumuisha maeneo yote yale ambayo yalikuwa yameachwa. Sisi ni mashahidi. Mimi kwenye kata yangu kijiji cha Sinjilini sasa ni wanufaika, lakini kijiji cha Chunya mjini pia ni wanufaika. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kuishukuru serikali kwa mpango huu mzuri ambao unalenga kuleta nafuu ya maisha kwa watu wetu, shida imejitokeza wakati wanafanya tathmini ya kujua ni wepi wana sifa ya kupata fedha hizo na wapi hawana sifa. Watu wetu ama kwa kujua ama kwa kutokujua walikuwa wanataja sifa au vigezo ambavyo vimepelekea watolewe, na maeneo mengi wenzetu wa TASAF wameruhusu rufaa. Rufaa hizi baadhi ya watu wetu wameshinda, wameingizwa kwenye mfumo, lakini bado Mheshimiwa Mwenyekiti, kilio ni kikubwa sana. Kwa hiyo sasa nasimama kutaka wenzetu wa TASAF walione hili kwa maana ya kulifikisha ngazi ya taifa kwamba viko baadhi ya vigezo ambavyo Mheshimiwa Safina amesema hapa kwamba mtu ukiwa na nyumba ya bati. Sasa nyumba za bati hizi, Mheshimiwa Mwenyekiti, wengine wananchi wetu hao unakuta diwani alitoa. Naomba sasa serikali yetu sikivu ya Rais Samia isikie hili kwamba iko haja ya kufanya marejeo na mapitio ya hizi masharti ambayo yamewekwa ili kwa hao wajumbe wanaokuwa na sifa ya kunufaika na mfuko yaangaliwe upya ili kusudi watu wetu waweze kunufaika.
Zoezi la TASAF lina vigezo vilivyowekwa kitaifa, na vigezo hivyo mwisho wa siku ni lazima wananchi ndio wakashirikishwe kubaini walengwa halisi kulingana na vigezo vilivyotajwa. Na hii ya kupeleka kwa wananchi, tafsiri yake ni kwamba kama alivyosema waheshimiwa madiwani waliosimama hapo na kuzungumza kwamba anaweza kaonekana mkazi ana nyumba iliyopauliwa, kumbe ile nyumba amefanya kusaidiwa na watu, lakini huyo mtu hana uwezo hata wa milioni 3 kwa siku, hana uwezo wa kupeleka watoto shule. Sasa kigezo cha nyumba tu kisije kapelekea kwamba akose, na ndio maana mwisho wa siku ni lazima katika mchakato mzima tupeleke kwa wananchi ambao ndio wanaowafahamu au watu waweze kuwachagua. Lakini wasiwasi wangu ni kwamba ndani ya jamii kuna mambo Ya kuoneana kama wivu. Hata mlengo anayestahili wanaweza wakasema sivyo, kumbe anastahili. Kwa hiyo kuna kila sababu pamoja na vigezo vya kitaifa tuweze kuona sisi halmashauri ya wilaya ya Chunya namna ya kupanua wigo, namna ya kuwapata vizuri hao walengwa. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kwa naomba sana kwamba taratibu hizi ni za kimfumo. Kwa hiyo hata sasa hivi tunaweza kusema sana kwa sababu baraza linaomba serikali. Kwa nafikiri hiyo ndio cha kuchukua, lakini sio vitu vya kirahisi kwamba kuna mtu mmoja anaweza kutoa maamuzi. Kikubwa naomba tushirikiane katika kuwaelimisha jamii kwamba nini kinachotakiwa au serikali inataka. Changamoto hizi inawezekana sio Chunya tu, kwa hiyo inawezekana ni maeneo mengi. Kwa hiyo kama ambavyo serikali iliruhusu watu kukata rufaa, inawezekana bado itaendelea kutoa taratibu mwingine. Lakini pili, ambalo labda nyinyi hamjalipata, ambalo mimi naendelea kupata simu kutoka maeneo mbalimbali, ni namna huduma ambavyo imebadilishwa katika ulipwaji wa fedha, kwamba sasa hivi wanasema mtu anatakiwa alipwe mlengwa au mnufaika achukue fedha yake kupitia benki au M-Pesa. Kwa kweli na lenyewe hili ni kilio, ni kilio, ni kilio katika maeneo mbalimbali. Kwa nafikiri pamoja na mambo mengine ni pamoja na haya ambayo serikali itabidi tuishauri kwa kweli wabadilike au wabadilishe utaratibu, kwa sababu kuna wazee wengine anamtuma mjukuu wake anasema huyu ndio atanisaidia, badala ya kupewa 20,000 anasema bibi kule wanakata hela sio na nini, anaenda kupeleka 6,000 8,000, hela zingine zinatumiwa tofauti. Kwa nafikiri ni mambo ambayo inaweza ikawa mtu ameshauri kwa nia nzuri, lakini sasa ufikaji na unufaikaji wa yule mlengwa inakuwa ni changamoto. Pili, ndugu zangu, ni muda ambao sasa tunafikia mwafaka wa kufunga baraza letu, lakini baraza letu linafungwa kwa maneno machache sana, kwamba pamoja na mambo mengine tuliyoyajadili, ndio haya ambayo tunaweza kuyasema hata sasa hivi, kwa sababu ndiyo ambayo ndio kipaumbele na ndio Biblia ambayo tunaifuata kila wakati. Dasi amesema hapa, lakini pia wakati wa ufunguzi nimeyazungumza kwamba hatuwezi kwenda na halmashauri haiwezi kuendelea bila kuwa na mapato ya ndani. Kwa rai yangu, ndugu zangu waheshimiwa, haya mambo yote tunayoyazungumza hapa, swala la mapato ya ndani, makusanyo yanatoka kwenye kata zetu. Kwa leo tumeambiwa hapa, tumesoma kwenye makabrasha yetu kwamba tuna asilimia 86 na pointi, lakini juzi kwa sababu kwamba tuko nyuma ya wakati, hiki kikao kinaonyesha kwamba baraza hili ni la mwezi Aprili, lakini kwa kikao changu cha kamati ya fedha cha juzi, mapato tuna asilimia karibu 91, 92 tunakwenda huko. Kwa hiyo ni jambo la kufurahi, ni jambo la kujipongeza kwamba tumefika hatua ambayo kila mmoja anajua kwamba tumejitahidi katika kusimamia zoezi hili, lakini asilimia zilizobaki ni kidogo sana ukilinganisha na muda ambao tunao, lakini muda tulionao pia ni mdogo sana ukilinganisha na asilimia tulizobakiwa nazo. Kwa rai yangu jamani, sasa hivi tumeanza kuvuna huko, wananchi wetu wanavuna, tukasimamie wale wanauza. Tumesema wasiuze mazao kiholela, lakini wauze ziada. Sasa ile ziada wanapoiuza wahakikishe kwamba wale wanunuzi tunawasimamia vizuri, wanahakikisha kwamba wanatulipa ushuru wetu. Tukifanya hivyo tutafikisha asilimia 100 ikiwezekana na kupita, ambayo itatusaidia kuhakikisha kwamba miradi yetu ambayo tuliipitisha kwenye bajeti ya mwaka 2021/22 tukaitekeleza vizuri kabisa, na kila mmoja kwenye kata yake akaonekana ni kiongozi ambaye anasimamia vizuri kata yake. Kwa hiyo naomba sana hilo kwamba swala la mapato liwe ndio kipaumbele, kutoa ushirikiano kwa wale wataalamu ambao tunawatuma huko kwenye maeneo yetu ili tuwasaidie na kuhakikisha kwamba tunapata mambo yanakwenda vizuri. Ukusanyaji, lakini zinakwenda kwa ajili ya utekelezaji wa miradi. Miradi mingi iko kwenye vijiji vyetu, kwenye kata zetu. Sisi kama madiwani ni wajibu wetu kuwa jirani na ile miradi, kama ambavyo wasemaji wengine wamesema. Mradi ule ukiwa kwenye kata yako ukiusimamia vizuri, unakupa heshima wewe, kwa sababu hautakuwa na ubadhirifu na hautakuwa na kujengwa kwa kiwango cha chini, na baadaye hata kesho tukijadili kwamba tunapeleka mradi kwenye kata fulani, unapata heshima kwa sababu unajua unasimamia vizuri na mradi unakwenda kwa viwango vinavyotakiwa. Kwa hiyo naombeni sana wale wote ambao miradi ipo kwenye maeneo yao, Tusisubiri kamati ya ulinzi na usalama ije iseme kwamba hapa hapajakaa vizuri. Tusisubiri kamati ya fedha ije iseme, lakini sisi wenyewe tuwe ndio wasimamizi wakuu wa miradi hiyo na kuhakikisha kwamba inajengwa kwa kiwango ambacho kinatakiwa. La mwisho, naishukuru sana serikali kwa niaba ya wenzangu wote, nafikiri mnajua imetuletea fedha nyingi sana kwenye halmashauri yetu ya Chunya, lakini pia tunaomba sasa iendelee kutuletea fedha nyingi kwa sababu wanachunya wana mambo mengi, wana miradi mingi ambayo inahitaji tuitekeleze ili Chunya tuweze kuibadilisha na kuonekana kwamba inafanana na maeneo mengine ambayo wenzetu walitutangulia. Baada ya kusema haya, naomba tu kwamba nitamke rasmi kwamba baraza hili la madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Chunya ambalo lilikuwa lifanyike tarehe 29 mwezi wa 4, lakini limefanyika leo na lifunga rasmi. Asanteni sana na karibu.